Amen. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha katika kipindi chetu. Ni vipindi mfululizo kwa nia ya kujengana, kwa nia ya kutiana ufahamu, ili tuwe na nia moja au tuweze kujenga ile nguzo ya maombi. Na kwa misingi hiyo sasa nichukue nafasi kukwambia kwamba tunayo maombi mwezi Desemba ambayo yanaanza tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 12. Namaanisha kwamba tunakuwa tuna maombi ya kung'ang'ania, maombi ya mfululizo ambayo ni kwa nia kukomboa kile chochote ambacho tulikiomba kuanzia Januari mpaka Desemba. Yamkini tulipeleka maombi, yamkini tulipeleka hoja zetu, lakini zikawa hazijajibiwa. Lakini tunajua Mungu anaweza, bado hatujachelewa. Kwa hiyo tunapeleka hoja zetu, tunapeleka dua zetu katika kipindi hiki ambacho kimebakia kwa maombi ya mfululizo kwa nia ya kukomboa kile ambacho tulikuwa bado hatujapokea. Lakini vile vile tutakuwa na maombi ya shukrani ya kumshukuru Mungu kile ambacho Mungu ametenda. Tulipeleka hoja zetu, tulipeleka maombi yetu, na katika hayo maombi Mungu ametenda, Mungu amejibu. Yote kwa pamoja tunapeleka mbele za Bwana katika kipindi hiki cha maombi cha mwezi Desemba. Kwa hiyo ili tuweze kuweka maombi yetu yakae vizuri, tunakuwa na masomo ya kujengana, tunakuwa na masomo ya kupeana uelewa, tunakuwa na maombi ya kushirikishana, na mahala hapa tunajifunza maarifa, maarifa ili kuweza kujengana. Bwana Yesu asifiwe. Na kituo hiki cha Mount Zion, kanisa la Mount Zion lina kituo cha maombi. Mount Zion ipo Kisota, Kigamboni, barabara ya kuelekea Salanga, lakini karibu na nyumba za Wachina. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba tumekuwa na somo hili siku ya leo, ni somo maalum kwa ajili ya kujenga au kujiandaa kwa ajili ya hayo maombi. Na siku ya leo tuna somo linanena kwa habari ya maombi yenye mamlaka na kibali mbele za Mungu. Maombi yenye mamlaka ambayo unaweza kuamuru kitu. Na pia hayo maombi yanakuwa na kibali mbele za Mungu. Maana yake ni kwamba yanakubalika mbele za Mungu. Ni maombi gani haya ambayo yanakuwa ni maombi yenye mamlaka? Maombi ambayo unaweza kuamuru na adui akatii, shetani akatii. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano yako kati ya mwanadamu na Mungu. Ni njia ambayo tunapeleka haja ya mioyo yetu, haja ya kile kitu tunachokihitaji mbele za Mungu. Sasa tunapitia kwa njia gani? Tunapitia kwa njia ya kupeleka, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kupelekea hoja Mungu na kumwambia Mungu hitaji la moyo wetu ni hili, tunachokihitaji sisi ni hiki, au tamanio la moyo wetu ni hili. Tunapeleka mbele za Bwana na kumwambia Mungu tenda katika maisha yetu, maana Mungu ametuahidia maisha mema, Mungu ametuahidia maisha mazuri, anatuwazia mawazo mema. Kwa hiyo tunampelekea hoja yale ambayo tumeyaona kwamba yana uhitaji katika maisha yetu, yale ambayo tumeona kwamba yana mapungufu na kwa jitihada zetu kibinadamu hatuwezi. Na kwa misingi hiyo tunaomba sasa msaada kwa Mungu, yeye Mungu atuwezeshe. Ukisoma katika kitabu cha Kolosai 4 na ukasoma ule mstari wa pili, unasema ya kwamba tudumu katika kuomba tukikesha na tupeleke dua zetu mbele za Mungu pamoja na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachokiandaa hapa ni maombi na shukrani, maana Mungu ametenda, lazima tumshukuru, tumwambie Mungu umetenda. Lakini pia yako ambayo bado tunahitaji, bado tuna matamanio, bado tuna haja ya mioyo, na kwa akili zetu kibinadamu tumeshindwa, kwa akili zetu hatuwezi, ni Mungu peke yake anaweza. Kwa hiyo tunajifunza kwa jinsi ya kuwa na maombi yenye mamlaka, maombi yenye kuweza kuamuru kitu, maombi yenye kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yanafanyika vipi? Maombi ni intercession, maombi ni mwingiliano katika ulimwengu wa roho. Ina maana ya kwamba tunapopeleka zile hoja mbele za Mungu, tunapeleka katika ulimwengu wa roho. Sasa tunapopeleka katika ulimwengu wa roho, tunampelekea Mungu ambaye haonekani kwa macho. Maana yake ni kwamba Mungu anageuza, anafanya transformation ya kutoa katika ulimwengu wa roho kuturejeshea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo sisi tunapopokea katika ulimwengu wa mwili, tunamwambia Mungu asante, umetenda. Maana yake ni kwamba amejibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, lazima kuwa na maombi ambayo yana mamlaka. Lakini maombi yenye mamlaka hayaji tu, lazima uyaandae. Sasa tunayaandaaje? Ni kutengeneza mbinu za Za kuweza kufanya yale maombi yakawa na mashiko, maombi yetu yakawa na nguvu, maombi yetu yakawa na kibali mbele za Mungu. Na tukaona jinsi ambavyo Danieli alifanya maombi yenye kibali mbele za Mungu. Danieli alifanya maombi yaliyokuwa na mashiko mbele za Mungu. Danieli alifanya maandalizi ya maombi, na Danieli alipoona kwamba amepata kesi, Danieli alipopelekewa kesi, kumbuka kwamba Danieli katika ule mji aliteuliwa kuwa kiongozi, na kwa sababu alimuona ana roho bora ndani yake. Ilipoonekana ile roho bora ndani ya Danieli, ikaundwa njama dhidi yake ya kuweza kumuondoa katika kile kiti, na ikatengenezwa taarifa ya kwamba yule atakayeonekana kwamba haabudu miungu ya kwao, anaabudu Mungu aliye hai, atatengenezewa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na zile taarifa zikamfikia Daniel. Kwa misingi hiyo, Daniel aliposikia ile taarifa alianza kutengeneza maombi. Alianza kutengeneza jukwaa la maombi. Nataka kusema hivi, yako maombi mengi yanaweza kuchelewa. Yako maombi mengi pengine hatujajibiwa. Yako maombi mengi yanakwenda taratibu. Kwa nini? Tunapeleka maombi yetu katika viwango vya maombi ya level ambayo haijajitosheleza. Yaani tunapeleka maombi yakiwa yamepungua. Yamkini shida yetu ni kubwa, lakini maombi tunayoyapeleka, tunapeleka maombi madogo madogo, tunapeleka maombi kwa uchache. Maana yangu ni kwamba una ombi ambalo ni zito, linahitaji kufunga na kuomba labda kwa siku 3. Unahitaji upeleke maombi ambayo umekaa mbele za Mungu masaa 3, lakini tunakaa robo saa, alafu unapeleka lile ombi. Kesho unakaa dakika 10, alafu unapeleka lile ombi. Kesho kutwa unakaa, yani muda unakuwa ni kidogo ambao tunaupeleka mbele za Bwana. Matokeo yake yale maombi hayajibiwi. Matokeo yake yale maombi yanachelewa. Matokeo yake yale maombi ni kwamba tunagusagusa, hatujapeleka kitu kizima. Kwa hiyo hata ile kufikia ile hoja ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu yanakuwa ni kidogo. Kwa nini? Muda tulioutoa kupeleka maombi unakuwa ni mdogo sana. Sasa nirudi kwa Danieli. Danieli aliposikia ile kesi ya kwamba amepelekewa ile kesi, ukisoma katika Danieli 6 anza mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 21, unaona jinsi ambavyo ile kesi ilipelekewa mbele ya mfalme, na mfalme akaweka sahihi ya kwamba yeyote atakayeonekana kwamba anaabudu Mungu ambaye si miungu ya kwao atauawa kwenye tundu la simba. Amen. Na Danieli aliposikia ile akaingia katika chumba chake, akafungua madirisha. Biblia inasema ya kwamba alikuwa akimwabudu Mungu asubuhi, alikuwa akipeleka maombi mchana, kila wakati alikuwa akipeleka maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anamwabudu Mungu, anamwambia Mungu, angalia kilichoandikwa mbele yangu, angalia hukumu iliyoko mbele yangu. Maana yake ni kwamba aliwekeza muda wake kwenye maombi, alichukua nafasi ya kufunga, akawekeza. Kwa hiyo ile nguvu ika-accumulate, ile nguvu ikajitengeneza, ile nguvu ikajikusanya, ambayo sasa ilikuwa tayari kwa kuingia vita dhidi ya yeye kuuawa kwa simba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ujue kwamba yako maombi yanahitaji kukusanya nguvu ya maombi ili yaweze kujibiwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwezi wa Desemba, yako maombi pengine yalicheleweshwa kuanzia Januari mpaka Desemba, hayakupata majibu. Tunatakiwa tutengeneze nguvu ya pamoja. Tunatakiwa tutengeneze, tukusanye, tutoe gharama ya muda, tutoe gharama ya kufunga, tutoe gharama yoyote ile ambayo tunajua inatumika katika maombi, ili tuweze kukusanya zile nguvu za Danieli alizoweza kushinda katika lile shimo ambalo aliwekewa simba, na wale simba Mungu akatuma malaika wakafunga yale makanya yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Danieli jinsi ilivyokuwa ya kwamba wakaenda wakamtupa katika tundu lile la simba. Unajua kilichotokea? Mungu akatuma malaika wakafunga makanya na simba hawakuweza kumlalua Danieli. Na mfalme sasa anaamka asubuhi kwenda kuangalia jinsi ambavyo Danieli ameuawa na wale simba. Anaita Danieli, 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 ninajua ya kwamba Mungu wako anaweza kukuokoa. Lakini pengine alikuwa anaita akijua kwamba Danieli amekwisha kufa. Lakini Danieli akainuka kwenye shimo lile lile lenye simba, simba wakiwa wamelala, anatamka ya kwamba e mfalme uishi milele. Mfalme akashtuka, mfalme akashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuona kana kwamba vile vifungo huwezi. Unajua kuna vifungo unaweza ukaingia kwa uko gerezani. Kuna vifungo unaingia watu wanaangalia simba atakavyokumeza. Unajua kuna shida unaingia alafu mtu anaangalia utatoka vipi, na anakuhesabia masaa kadhaa ya kwamba wewe tayari umekwisha kuuliwa. Maana yake ni kwamba biashara yako haitainuka. Maana yake ni kwamba maisha yako hayatainuka. Amen. Wale watu waliokaa kule nje wakati wa Danieli walikuwa wakisubiria kusikia Danieli amekufa. Walikuwa wakisubiria kusikia Danieli ameuliwa. Lakini cha ajabu, anastaajabu ya kwamba Danieli anasema mfalme uishi milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mwezi Desemba, kuna watu tutakapokuwa tumeingia kwenye haya maombi watakuja kushangaa, wanasikia kutoka kwako, mfalme uishi milele. Maana yake ni kwamba umevuka katika hilo. Maana yake ni kwamba umechomoka katika kila kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna umuhimu wa kukusanya nguvu ya maombi. Amen. Kuna umuhimu wa kukusanya maombi. Na maombi haya yanakusanyaje? Wakati mwingine peke yako huwezi, wakati mwingine unahitaji ushirika wa watu. Amen. Na ndio maana ninasema ya kwamba muumini kama muumini au mwamini, jifunze kuwa na watu ambao unaweza ukashirikiana nao katika maombi. Wekeza katika watu ambao unawajua, huyu wakati wowote anaweza akasimama na mimi kwenye maombi. Nikiwa shimoni popote pale nimedumbukia, aidha ni jengo limedumbukia chini, huyu anaacha kazi zake zote, anajitenga kuomba kwa ajili yangu. Sio mtu wa kukuridhisha tu, sio mtu wa kusema Mungu yupo. Inahitaji hatua, inahitaji kujitoa, inahitaji gharama za muda, inahitaji gharama za kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Petro anakwenda gerezani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ukasoma katika ule sura ya 12 anzia mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 14 uone jinsi ambavyo Petro alipopelekwa gerezani. Amen. Petro amekwenda gerezani, ameshikiliwa katika gereza. Kumbuka katika lile gereza unawekewa na walinzi, ina maana kwamba huna uwezo wa kuweza kufanya kitu chochote, wewe umekuwa ni mateka, unafungwa mikono yako, unafungwa kila kitu, huna uhuru, wewe ni mateka. Kwa hiyo unahitaji sapoti ya mtu aliyoko nje asimame na wewe katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji mtu ambaye atasimama kwa niaba yako wewe, aliye mbele za Mungu ya kwamba Mungu, huyu mtu afunguliwe. Ina maana ya kwamba anavaa viatu vyako wewe mbele za Mungu. Amen. Wakati Petro yuko gerezani, Biblia inasema ukisoma katika hiyo Matendo 12 anzia mstari wa kwanza nenda mbele, uone jinsi ambavyo watu walikusanyika pamoja, waumini, wafuasi wakaanza kuja mbele za Mungu. Ni watu ambao walikuwa wanalia mbele, wamekusanyika sehemu, wanalia mbele za Mungu, wanamwambia Mungu, ingilia kati katika hili. Bwana Yesu. Naongelea nguvu ya maombi yenye mamlaka na kibali cha Mungu. Kumbe yako mambo ambayo tunatakiwa tukusanye nguvu, tuwe na maombi yenye mamlaka yatakayoweza kuamuru gereza. Watu hawa walipokuwa wamekaa sehemu wanaomba, gereza likaamuliwa, minyororo ikakatika juu ya Petro. Mungu akaamrisha malaika, malaika wakashuka wakaenda kufungua ile minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nikwambie kitu, sio rahisi eti kwa mapambio ya kawaida kanisani, eti kwa nyimbo za kawaida Mungu akashusha malaika. Ni lazima imewekezwa nguvu ya maombi, ni lazima imewekezwa nguvu ya kufunga, ni lazima watu wamelipa gharama ya kuomba na kulia mbele za Mungu ili mahusiano yako na Mungu yawe karibu. Mungu aamrishe malaika afanye hicho kitu, wakutoe kwenye shimo, wakulete juu ambako mwanadamu kwa akili zake hawezi, ambako akili zako wewe zimefika mwisho, ambako ni mateka, ambako hakuna mwanadamu anaweza kufanya chochote, iko nje ya uwezo wako. Ni lazima Mungu atende kitu, lakini kuna gharama kubwa ya kuwekeza katika maombi ili tuweze kupata maombi yenye mamlaka na maombi yenye kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme kwamba tutakuwa na maombi ya ufunguzi, Nafasi hii kukaribisha kwamba karibu sana mahala pa Kisota, Mount Zion. Tuko karibu na nyumba za Wachina, ni barabara inayokwenda Saranga na mkabala na nyumba za Wachina za Mungu akubariki sana, karibu sana, karibu sana, tushirikiane katika maombi. Kumbuka tu kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Tenda kwa Petro, hata kwako pia anaweza. Alitenda kwa Danieli, hiyo ile hajabadilika. Yale ambayo bado kuanzia Januari hatujaona, Mungu atatenda. Mungu akubariki sana, na nichukue nafasi hii kukaribisha. Karibisha na mtu mwingine, mwambie Mungu anatenda bado, Mungu bado anatenda. Mungu akubariki sana, karibu sana, tuwe pamoja.